Miundombinu nimeshashuhudia kuna wake zetu wajifungua majarubani kwa sababu ya kero ya barabara. Bora tunakuomba angalau tufunguliwe barabara kusudi bodaboda usafiri upatikane kwa wepesi, ndugu zetu wafike wapi? Kituo cha afya. Tunakuomba kwa hayo mheshimiwa. Makata TANESCO wameshindwa, naamini TANESCO wameshindwa kusambaza umeme kwa sababu moja, barabara ramani haijawekwa taratibu sahihi. Katika mtaa wa chini hapo barabara ilikuwa iko salama, walipitisha umeme kila kona, lakini ndani ya mtaa wetu baba ni changamoto, inaonekana ni viko, yani sasa barabara, yani umeme imebagua bagua mazingira ya kwenda. Kwa maana nyingine watu wanaona kama wale wazito nafikishwa nini huduma ile ya umeme.
Hapa tulipo, ukinyoka huu mtaa wa huku mbele, ikinyesha mvua hakuna anayeweza kupita, uwe na pikipiki, uwe na baskeli, uwe na gari, hapapitiki. Kwa hiyo hiyo ni kero kubwa, tunateseka sana inaponyesha mvua. Mheshimiwa Mbunge, tunaomba utusaidie kwa hilo. Hatuna barabara hata moja.
Nikiri ni kweli kwamba barabara nyingi kwa kata ya Ngokolo ni mbovu, na sio Ngokolo tu kwa maana ya jiografia ya manispaa nzima, barabara karibu nyingi zimeharibika kutokana na mvua ambazo zimenyesha hivi karibuni hapa mjini. Kwa hiyo na hata sasa kuna mkandarasi ambaye anaendelea na kazi ambao kwa sasa yuko maeneo ya Ndembezi na Mapinduzi, eneo la Ngokolo, na akitoka kula anahamia maeneo haya na Mwinamila, mtaa Mwinamila, atachonga na kuweka vifusi sehemu korofi. Lakini tumekuja kubaini kwamba shida ya Ngokolo sio kuchonga tu na kuweka vifusi, ni kuweka mitaro, kwa sababu maeneo mengi maji yanatiririka umbali mrefu na hayana pa kupita. Matokeo yake sasa yanaingia kwenye nyumba za watu, ambayo inakuwa kero. Hata kama barabara ni nzuri, lakini kama maji hayana pa kupita bado itakuwa ni shida. Kwa hiyo bajeti nyingi zinazokuja 25, 26 Ngokolo tutajenga mitaro mingi.
Tumetengeneza barabara hii ambayo tunakuja nayo mpaka huku. Mmeona tulianza kujenga ile mitaro, lakini kwenye mitaro pale ni nguvu ya wananchi pia inahitajika. Tunajenga mitaro, lakini ukiangalia ule mtaro sasa hivi wa barabara, ili isirike, tunahitaji kuulinda. Kuna mimea ambayo imeota mle, kuna mchanga ambao umejaa. Mtaro ule tumeujenga kwa fedha. Tusipofanya jitihada sisi wananchi kufanya usafi kwenye yale maeneo kulingana na makubaliano yetu na wenye viti wetu wa mitaa, vitongoji na vijiji, matokeo yake yataota magugu kwenye ule mtaro ambao tumejenga kwa mawe na simenti. Maana yake ni kwamba magugu yale yatazuia maji. Magugu hayo yakikua, mizizi yake itapasua huo mtaro. Ukiangalia maeneo yale, hata zile barabara ambazo tulikuwa tumeanza walau kwa hatua ya awali, tulipata fedha milioni 500, awamu ya pili milioni 500, ya tatu milioni 500, tukawa na bilioni 1 kwa mpango wa mfuko wa jimbo kufanya, na ndio kazi hii tulijaribu kuifanya ya kuanza kuweka zile molam. Tukashindilia barabara zetu kwa sababu bajeti inakuwa ni kidogo, mnakuwa hamjatengeneza mitaro. Mvua imekuja ni baraka, tunapata chakula, tunapata matunda, lakini inatengeneza hali nzuri ya maisha kuendelea kuishi kwa maana ya uoto wa asili ambao unatusaidia sisi kuishi. Lakini ubaya mwingine wa mvua ni kwamba ikinyesha, kama ikizidi, inachimbua barabara. Sasa hatuwezi kulaumu kwa sababu mvua nayo pia ni muhimu kwa upande wa chakula, lakini inaweza isiwe nzuri sana kwenye upande wa miundombinu ya barabara. Kwa hiyo muamini waheshimiwa wananchi kwamba tumeweka fedha hizo, zilioshwa na mvua, lakini hatujachoka, bado tutaendelea kuboresha. Na kwa sababu tumegundua sasa barabara zetu zinalika, tutaanza sana kuweka kipaumbele kwenye kuchimba mitaro. Eneo la pili ni kwamba tayari tunazo shilingi za kufanya maboresho za bilioni 3. Kwenye hii bilioni 3 ya sasa tulio nayo kwenye mwaka wa fedha huu budget. Kwa hiyo tutaleta kwenye hiyo bilioni 3 mgao wa Ndembezi pia upo, na mheshimiwa diwani amewaambia tutakuja kuboresha tena barabara zetu.